Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Ijumaa ya Mei 13 mwaka 2022, nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake mbele ni Tanzania yaweka historia uwekezaji, habari katika ukurasa wa 3. Royal Tour ya wavutia wengi, yawa kinara kutazamwa duniani, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Upatikanaji wa maji waongezeka, vipaumbele 6 vyatajwa, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika waliokuwa wakisoma Ukraine watakiwa TCU, habari ni katika ukurasa wa 4. Mdee wenzake wapinga kufukuzwa Chadema, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika ujenzi wa bomba la mafuta mambo safi, habari ni katika ukurasa wa 3. Gari la jiji la dakwa na dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 15. Asilimia 91.8 waenda kidato cha 6 ualimu na ufundi, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti hili likiandika hotuba ya bajeti ya maji inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni hatua kwa hatua sakata la kina Mdee walivyomwagwa, Chadema yaweka msimamo mkali kwa wasaliti, barua kupigilia msumari bungeni, wenyewe wafunguka hatima yao, panga lao la koleza dai la katiba mpya. Habari ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. CCM ACT vyatajwa kuwa vituo vinavyofuata, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwananchi limeandika polisi mbaroni dawa za kulevya, habari ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali kuanzisha kumbi za ubunifu, habari ni katika ukurasa wa 6. Katika kuhakikisha mawazo ya ubunifu yanakuwa na tija na kuingia sokoni, serikali imesema ipo haja ya kuweka kumbi za ubunifu katika maeneo tofauti. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Marekani yajitosa bandari ya Bagamoyo, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika katiba mpya gumzo kikosi kazi cha Samia, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baraza kuu Chadema la watosa wabunge 19, rufaa yao yatupiliwa mbali, wajumbe zaidi ya 400 wabariki kufukuzwa kwa kura. Mdee asema kilichofanyika ni uhuni, Mbowe naye amjibu. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika waliokimbia vita ya Ukraine corona watakiwa kuripoti TCU, habari ni katika ukurasa wa 4. 153,219 kujiunga kidato cha 5 vyuo, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Ikulu yafafanua mafanikio ziara ya Rais Samia Marekani, habari katika ukurasa wa 4. Tumbili aiba ushahidi kesi ya mauaji, habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali biashara ya bima ni huria, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Bagonza aibuka sakata la kina Mdee, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wanawake watano wauawa wanyofolewa sehemu za siri, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika waziri Aweso anika mipango kumaliza kero ya maji nchini, habari katika ukurasa wa 3. Iliyomo gazeti Nipashe limeandika watuhumiwa uhalifu wazidi kukamatwa, habari ni katika ukurasa wa 2. Serikali na wadau wa utalii kuteta tija filamu ya Royal Tour, habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi 53,219 wachaguliwa kujiunga kidato cha 5 ufundi, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe likiandika wakili maarufu atangaza mbinu kuiendeleza TLS, habari ni katika ukurasa wa 4. Na katika michezo, katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe limeandika Yanga Sports Club malengo ya ubingwa yako pale pale, habari ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe.
Mwanga wa Jamii, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ijumaa ya leo habari iliyopewa kipaumbele ni Spika mtegoni, Chadema kupeleka barua bungeni, kina Mdee wapinga. Spika Tulia Ackson, ofisi yangu haina shida kuondoa wabunge hao bungeni ili mradi Chadema ifuate utaratibu kwa kufanya hivyo. Hiyo ilikuwa ni Februari 14 mwaka 2022. Lakini pia gazeti hili limeandika Freeman Mbowe, uamuzi wa kuwafukuza Mdee na wenzake ulifanyika tangu mwaka juzi kwenye kikao cha kamati kuu. Kura zimepigwa mbele yao, sasa wanalalamika uamuzi umefanyika kabla ya leo, umefanyika na wajumbe waliokuwa wapi? Waache mambo ya kihuni. Halima Mdee, sijui kama Chadema kunaweza kufanyika uhuni wa kiwango hiki. Mimi ni Chadema na nitaendelea kuwa Chadema vizuri, lakini kilichofanyika ni uhuni wa kiwango cha hatari. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika gari la serikali mbaroni kupakia mihadarati. Habari katika ukurasa wa 5. Gari la halmashauri ya jiji la Arusha linashikiliwa na polisi mkoa wa Kilimanjaro baada ya kukutwa limepakia shehena ya mihadarati. Habari ni katika ukurasa wa 5. Polisi wakubali kufukua mwili. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Raia Mwema katika ukurasa wake mbele limeandika Simba Yanga dakika 630 za jasho na damu. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika ukurasa wa 20 wa gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Raia Mwema mikononi mwangu ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni vipaumbele vitano Wizara ya Maji, bajeti 2022-2023 bilioni 709.3 kukamilisha ujenzi, ukarabati na upanuzi wa miradi inayoendelea kutekelezwa, kuanza ujenzi wa mabwawa ya kimkakati Kidunda na Farkwa, kuanza ujenzi wa miradi ya maji mipya ikiwemo miradi ya maji katika miji 28, utunzaji wa vyanzo vya maji ikihusisha kutambua, kuweka mipaka, kutekeleza miradi kwa kutumia vyanzo vya uhakika ikiwemo maziwa makuu na mito mikubwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa, wanafunzi waliorudi nchini nendeni TCU. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Royal Tour ya Tanzania yafunika zote. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani, na kurasa zake za mbele zimeandika nini? Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika Simba mpya balaa, panga kuwazoa mastaa kibao, Barbara afunguka usajili wa kibabe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Yanga nyie jidanganyeni, Mwamnyeto aweka wazi mchongo wa ubingwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbeya Kwanza yaipania Namungo, Namungo Mbeya Kwanza ni leo saa 10 kamili jioni Ilulu. EFFC shangwe la ligi kuu, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Liver yaionya Chelsea fainali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ASFC kesho, Simba Sports Club versus Pamba FC, mchezo unapigwa saa 1 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kupata undani wa habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Champion mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni bosi Yanga funguka, Morrison kutua Yanga, Simba watoa tamko zito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jembe jipya la taja hesabu kujiunga Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Pablo aiombea mabaya Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pigo Yanga Sports Club, Sure Boy atupwa nje. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club hatari yapiga pasi 619 dhidi ya Kagera. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Saido apewa mkataba mgumu Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Gazeti Champion Ijumaa ya leo likiandika Mayele atangaza hali ya hatari, Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification za habari mpya.